Leo hii madereva bodaboda zaidi ya 100 wameandamana mpaka ofisi za mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Mara kwa lengo la kuonyesha kufurahishwa na kitendo cha askari polisi kuwadhibiti majambazi kadhaa wa kutumia silaha mkoani humo. Madereva hao katika tamko lao lililosomwa na afisa habari wa umoja wa madereva bodaboda mkoani humo Bwana Faustin Mbaruku wamelitaka jeshi la polisi nchini kuendelea na udhibiti wa uhalifu, maana imeleta amani na kuongeza ari ya ufanyaji kazi kwa bodaboda wote mkoani humo.
Wa bodaboda pia utoe ushirikiano wa kutosha kwenye operesheni hizo, kuepuka kauli za baadhi ya wanasiasa ambao wanaweza kutumia operesheni hizi kupotosha umma. Niongeze kidogo, mimi kwa sasa naendesha pikipiki zaidi ya miaka 10. Tumeshuhudia kwenye mkoa wetu wa Mara matukio mbalimbali ikiwemo kutuchinja na kuchukua vyombo vyetu vya pikipiki. Hivyo tunaliomba jeshi letu mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla liendelee kudhibiti wahalifu, majambazi, vibaka na uhalifu wa aina yoyote, kuhakikisha sisi madereva wa bodaboda tunakuwa salama pamoja na vyombo vyetu.
Wote wa wilaya hii ya Musoma mjini tuendelee kuishi salama, tuendelee kuilisha familia zetu salama. Ngoja niwaeleze ya kwamba kuna matukio yametokea katikati ya kutekwa bodaboda, lakini hadi leo tunapoongea tumewasiliana na bodaboda mwingine ambaye alifanya jaribio la utekaji, zaidi amenyoshewa miaka, yupo jela kwa sababu ya uongozi imara. Niombe jeshi la polisi, tutaendelea kusaidiana, na nitakapoona ya kwamba kuna bodaboda haeleweki, ametokea sehemu ambayo haeleweki, tutaendelea kuwasiliana RPC. Kwa hiyo niombe kama kuna mtu amekuja kwa ajili ya kufanya kazi ya bodaboda, afanye kazi ya bodaboda. Kama kuna mtu amekuja kufanya kazi kwa ajili ya kuiba na kupora pikipiki zetu, ni heri akasafiri.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mara ACP Longinus Alexander Tibishubwamu amewapokea bodaboda hao na kisha kuwapongeza kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakiutoa kwa jeshi la polisi katika kudhibiti na kufichua wahalifu mkoani humo na kusisitiza kuendelea na majukumu ya msingi ya ulinzi wa raia na mali zao.
Mara oye! Maafisa usafirishaji Musoma oye! Basi mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa kitendo shupavu mlichokifanya kuonyesha uzalendo, ni jinsi gani mnatambua kazi nzuri inayofanywa na jeshi la polisi. Niwahakikishie sisi tuko pamoja na nyinyi, tunatambua kazi yenu mnayoifanya kwa ajili ya ujenzi wa taifa, na tunawahakikishia mfanye kazi masaa 24. Mawasiliano yetu mnayo, mnapoona kiashiria chochote cha uhalifu tujulishe, na mara moja tutakuja kukidhibiti. Tusaidiane kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mara unakuwa salama bila uhalifu, bila wizi wa bodaboda, pikipiki bodaboda za maafisa usafirishaji inawezekana. Kwa hiyo niwahakikishie, niwapongeze na niwahakikishie kwamba sisi jeshi la polisi mkoa wa Mara tuko pamoja na nyinyi kupambana kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarika na shughuli za uzalishaji zinaendelea. Niwatakie mchana mwema.
Mimi ni Emmanuel Chazi, taarifa kutoka mkoani Mara imeandaliwa na Jovin Machele.